Bwana, mambo vipi? Naitwa Mr House Decoration. Bwana, tupo Kibaha kwa Matias. Kwa wadau ambao wana maeneo ya Kibamba, Kibaha, nadhani kwa Matias sio geni, sio jina geni kwao, kwa sababu ni sehemu ambayo inafahamika sana. Kwa hiyo tumekuja kwa mteja ambaye kwa sasa hivi tupo kwenye hatua hii ya kuweza kujenga msingi. Hapa tumechimba msingi na tumeotesha tofali zetu za msingi na bado tunaendelea. Na uzuri ni kwamba huyu mteja wangu yeye mwenyewe pia hayupo Bongo, ni mdada ambaye yupo nje ya nchi na amenikabidhi jukumu lake la mimi kuhakikisha napambana na nyumba yake mpaka kwenye hatua ya zile double kozi za juu. Mkataba wetu unasema hivyo. Kwa hiyo nataka nikuonyeshe ramani, usikatishe video katikati. Nikuonyeshe hii ramani, ni ramani fulani ambayo ni nzuri sana. Ni ramani ambayo naweza kusema ni nyumba ambayo haina changamoto. Haina changamoto ya kuvuja, yani fundi yoyote baadaye anaweza akaja akampaulia, sio lazima nihusike mimi. Na nyumba yetu hii ina idadi ya vyumba vitatu, lakini huu ndo muonekano wake kwa maana ya body structure yake ndo hii hapa. Lakini ina vyumba vitatu vya kulala, na katika room tatu hizo kuna master bedroom mbili, kuna single room moja, kuna laundry, yani kwa maana chumba cha kufulia, kuna studying room, kuna sitting room, kuna dining, kuna kitchen, lakini pia kuna public toilet. Kwa hiyo nataka nikuonyeshe mikato yake ya ndani namna ambavyo ilivyo, japokuwa kwa hapa tushaanza ramani ishaanza kuonekana, ila kwa sasa hivi hauwezi kunielewa kwa sababu bado tuko kwenye hatua za awali. Kwa hiyo nataka nikuonyeshe ikiwa hapa, maana nyumba yenyewe ni hii. Tukiacha na hii ambayo kwa sasa hivi ndio tunaiotesha, nyumba yetu sisi rasmi ni hii hapa. Hii bwana ni nyumba kama nilivyoeleza, ni nyumba ambayo ina vyumba vitatu. Naomba mnielewe vizuri, kwa wadau ambao mnapenda nyumba kali, kwa wadau ambao mnapenda nyumba ambazo za kuishi, hii ni nyumba moja poa sana. Hii nyumba ina, hapa ni sitting room, na ukija hapa ni dining, huku ni kitchen na huku kuna varanda ya uani. Alafu hapa kuna open door ambapo kuna corridor, na ukija kwenye corridor hapa hivi kuna studying room, alafu kwa hapa kuna single room, hapa kuna laundry, nimesema hiki ni chumba cha kufulia. Hapa kuna public toilet. Ukija huku kuna hizi room mbili ambayo kuna room hii hapa kubwa. Nikisema room kubwa namaanisha ni room ambayo ni yanaweza kusema mama mwenye nyumba ama baba mwenye nyumba, ambayo ina changing room kwa maana ya dressing room, lakini pia ina choo chake hiki hapa. Ukiangalia dressing room yake ni kubwa, ina mita 2 kwa mita 2.5. Ukitizama hiki chumba kina takriban mita 5 kwa mita 3. Kwa hiyo ni chumba fulani kikubwa sana. Ukija kwenye chumba hiki cha master ya pili ambayo ni master ndogo, ina choo hiki hapa ambacho kina mita 2 na chumba chenyewe kina mita 4 kwa mita 3.5. Kwa hiyo ukitizama idadi ya vyumba na ukubwa wake ni standard nzuri sana. Ni nyumba naweza kusema ni nyumba ya kishua hata muonekano wake. Na hivi vyumba kuna wadau wananiulizaga vyumba vina ukubwa gani? Vyumba vina hivi chumba single kina mita 3 kwa mita 3.5 kwa mita 3.5. Ukija huku kuna mita 5 ambayo ni chumba kikubwa cha mshua kina mita 5 kwa mita 3.5. Kwa hiyo unaona ni mikato fulani ambayo imenyoka. Sitting room ina mita 5.7 kwa mita 6. Kwa hiyo unaona ni sitting room fulani ambayo ni kubwa. Dining kuna mita 3.5, point nane kwa mita 3. Ukija jikoni kuna mita 3 kwa mita 3. Kwa hiyo ni vitu fulani ambavyo tumeviarrange vizuri, ramani yake imetulia, vipimo vyake vimetulia, lakini pia body structure ya hii nyumba ni hatari, ni balaa. Umeona bwana, ni umeme. Dada zangu wa Uarabuni, ndugu zangu wa Marekani, Uingereza, China, umeona nyumba ya kuishi. Hata paa lake ukitizama lina mikato mizuri sana. Umeona bwana? Aha, hii ni sura ya mbele, huku ni nyuma, hapa ni mbele, hapa ni ubavuni. Kwa hiyo unaweza ukapata picha halisi nini ambacho kinaenda kutokea. Kwa hiyo hiki ambacho kinachokiona hapa ndicho ambacho tunachokifanya hapa. Lakini kwa la nyongeza, naitwa Mr House Decoration. Nikuombe mdau wangu, kama utapata muda kucomment chochote unaweza kucomment, lakini nikuombe sana sana mdau wangu usiache kusubscribe. Wadau wangu wa nje, nimepona sasa hivi, maana nilikuwa naumwa kidogo, nilikuwa na season ngumu, lakini kwa sasa hivi nimereturn, nimerudi tena kazini. Kwa hiyo simu ziite, naitwa Mr House Decoration. Don't forget to subscribe.